Hatimaye siku hii ya leo majira ya saa 10 kamili jioni, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza kuachana na mchezaji wao Larry Bwalya. Wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza kupitia Simba App pamoja na ukurasa wao wa Instagram mara baada ya kuandika bye bye Larry Bwalya, wakimtakia kila laheri huko aendako. Hiyo ni rasmi sasa kuwa Larry Bwalya hatakuwa na Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao, msimu wa 2022 2023. Na mechi ya Jumapili kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya KMC ndio itakuwa ni mechi rasmi ya kumwaga kiungo huyo raia wa Zambia. Mara baada ya kutoka kwa taarifa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club kuwa bye bye kwa mchezaji wao Larry Bwalya raia wa Zambia, imemuibua msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mzungumzia Haji Sunday Manara. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara amesema mambo mengi kutokana na kuachwa ama kuuzwa kwa mchezaji Larry Bwalya kama Wekundu wa Msimbazi Simba wanavyodai kuwa kiungo huyo wanamuuza katika klabu fulani hapa hapa barani Afrika na ni kwa fedha kubwa kabisa. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mambo yafuatayo. Haji Sunday Manara amesema ya kuwa wanatamani kuwapigia waandishi wasio wanakuja katika press zetu, lakini wakikumbuka Yanga ndiyo content kuu ya kisport nchini wanaishia kusonya tu. Eti walikuwa wanasema huyo Haji anacheza namba ngapi? Mimi nadaka kuliko Djigui Diarra na Kaba kuliko Job Dickson. Kwenye mipasi Shua Boy haniwezi, nafunga magoli, Mayele Fiston anasubiri. Hahaha. Kesho press tufanye saa ngapi? Wananchi, mnaonaje tufanye saa 10 alfajiri? NB wamemrudisha kwa mbwembwe ila walimkopa na za ndani kabisa, bukubuku zinapelekwa kumlipa. Kawapa hadi tarehe 25 Juni. Mimi pale sindi na watu wanipa zile zenyewe kuliko za Ricardo Momo backup. Beauty beauty akaweka vimoji vya kucheka. Nacheza namba 28 Bambaf second NB. Acheni uongo na ujua mkataba wake na mimi ndiyo nilimfuata. Contract imeisha, unamuuzaje sasa? Tuambieni bei gani? Mtaacha lini uongo uongo? Hayo ni maneno ya msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mzungumzia Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutangaza kuwa wamemuuza Larry Bwalya katika klabu ambayo hawajaweka wazi na pia hawajaweka wazi wamemuuza Larry Bwalya kwa kiasi gani cha fedha. Hilo ndilo jambo kubwa analolizungumzia Haji Sunday Manara kuwa mkataba kati ya Larry Bwalya pamoja na klabu ya Simba ulikuwa umefika tamati na hakuna sehemu ambayo Larry Bwalya ameuzwa. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbali mbali ulimwenguni. Siku zote tunasema habari kwanza, habari kwa wakati.